Mbali.
Ai, kwanza yako inasema aje?
Hata bosi ndio huyu.
Habari ya wakubwa.
Salama mkubwa, mambo vipi?
Kubwa, mambo vipi?
Eh, niko salama.
Ehe.
Uko salama sa?
Kazi yenu inaendelea aje?
Inaendelea pole kabisa.
Kazi iko sawa mkubwa.
Okay, sawa sawa.
Ehe.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa, acha nipite kwa ofisi kwanza.
Yeah. Hata tulikuwa tunafikiria mkubwa, tutakuja kukuona kwa ofisi sa.
Yeah. Okay, ni sawa, mimi niko.
Thank you sir.
Okay, welcome.
Sawa mkubwa.
Eh.
Sasa ngoja nikwambie ndugu yangu, mambo imekuwa tofauti.
Ehe. Sema kabisa. Eh, namna gani?
Hii kazi yetu ofisa, hii mambo imekuwa magumu.
Eh. Aje?
Mshahara unapata ngapi?
Ai, napata 1500.
Sasa mimi napata 1200.
Ai. Hapana, hiyo mpaka tuenda.
Mwenye akili, mwenye akili lazima ajijazie.
Kabisa.
Sasa leo nimefikiria peking'asa apuo ena ofisi aing'uraa enaa keponi yiok impesai.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Mimi keteswera rabinik kabisa. Ame chepkondok, ketes chepkondok barak.
Sasa umeongea Kiamerika.
Kabisa. Ketes rabinik.
Sasa kia pi pi pi.
Ngebe.
Sio sahi. No, naona hapo utaleta fujo kwa sababu naona umekasirika na sitaki ukasirike, nataka tunaingia kwa ofisi na usilete ile vita ya Wakale.
Eh. Ehe. Boriet is. Acha tomo anerech. Ah, sileti.
Najua mimi ni Masai na mimi ni Masai, niko na rungu na kisu, na mimi najua Wakale wako na mshale na vitu zingine.
Eh. Ehe. Ayeyeye. Eh. Kawaida hiyo iko.
Na hapa sasa sisi ni makomando.
Ehe.
Mdosi akikataa kutuongeza mshahara, tunaomba ile ya Kichina.
Eh. Kabisa.
Si unajua si maofisa vile tumetrainiwa, tunaomba ya Kichina.
Kawaida. Ehe.
Ngoja kwanza nitoe ndio niangalie vizuri.
Toa hiyo alafu wakuone mzuri.
Nawapa Kichina, ile ya Kichina.
Kabisa.
Chu chu chu.
Ehe.
Sisi ni makomando.
Eh.
Sasa tunataka bei ya unga ni pesa ngapi?
Ai, 270.
270.
Si ndio?
Kama ni 270, 300, halafu unalipa 1500 kwa mwezi.
Hiyo ni kama 300. Eh. Ai. Eh.
Sasa twende kwa ofisi.
Ah, tunaenda gebe.
Gebe hivi, gebe.
Gebe office. Gebe pili sije podogo.
Hey.
Ah, pili sije.
Yaani mshahara, tunataka mshahara ipande
Imera bishe. Yaani 1500.
kwa mwezi.
Ai, hiyo ni makosa kubwa sana.
Alafu sasa anataka ukiingia kwa ofisi tu pa, pa, sa.
Eh. Mm. Eh. Salute.
Hi.
Eh.
Ngoja kwanza tumtembelee mkubwa tuone kama anaweza tusaidia.
Tuone. Ana kabisa.
Sasa rafiki yangu, kwa sababu wewe ndio hiyo ofisi, wewe ndio unajua, wewe simama huku, simama huku, ndio sasa ikiumana ikiumanie kwanza, sawa?
Eh. Ehe. Eh. Ah, hapa sawa. Eh.
Alafu mkubwa, jambo sasa.
Hello wakubwa, poa.
Eh.
Sasa kama vile tumekueleza matatizo zetu kama officers, tumekuja kukuzungumzia kuhusu mshahara. Naomba tuongeze mshahara
Kabisa.
na naomba tuambie kama unaongeza leo ama unaongeza kesho.
Kesho. Ndio tukae tukijua.
Yes.
Okay.
Tukae tukingoja pesa.
Okay, ni hilo swala ndo limewafikisha hapa.
Eh.
Ndio hiyo shida tunayo mkubwa, kwa sababu hali ya maisha imekuwa tofauti.
Unga saa hii ni 270.
Okay.
Nyumba naye imepanda.
Nyumba imepanda vile bei ya maisha inapanda, naye nyumba inapanda.
Nyumba ina.
Ni kama sasa nyumba inapakwa rangi kila mwezi, na nyumba ipakwe rangi kila mwezi na maji yaongezwe kila mwezi, lakini wenye nyumba wamepandisha renti.
Yeah. 5,000. Eh.
Ofisa kama mimi sasa nakaa nyumba elfu sijui hata nisiseme, wasione wasisikie.
Okay, nimesikia hiyo malalamishi yenu.
Yes sir.
Aha.
Sasa acha niwaambie hivi.
Yes mkubwa.
Eh.
Yes sir.
Hiyo malalamishi yenu yamefika.
Ehe.
Sasa naomba muende muendelee na kazi.
Yes sir.
Eh.
Mshahara wenu itaongezwa, lakini si sahihi.
Ni lini mkubwa?
Eh. Lini?
Kuanzia kesho kuendelea, mshahara wenu itaongezwa,
Eh.
Yeah.
mtalipwa vizuri.
Eh.
Sasa nyinyi muende muendelee na kazi yenu.
Yes sir.
Eh.
Sawa sawa.
Thank you sir.
Thank you, sir.